E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangazia siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe tunaishuhudia klabu ya soka ya Simba kwa sasa ipo katika maboresho ya kikosi chao. Ndiyo maana klabu hii tunaona kwa upande mwingine inafanya sajili za wachezaji wazawa pamoja na wachezaji wa kigeni ili kwenda kuboresha katika kikosi hicho ambacho kinatarajia kwenda kushiriki michuano mikubwa ya African Super League. Simba Sports Club wanatarajia kwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na makombe ya ndani kama ngao ya jamii, utetezi ule wa kombe lile la ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba Sports Club wameweza kupoteza makali yao na kuweza kuwaachia wapinzani wao Yanga Sports Club. Kwa hiyo Simba wapo katika harakati za kwenda kurudisha ufalme wao. Simba Sports Club katika kombe la FA Azam Sports Federation Cup wameweza kulipoteza kwa watani wao. Kwa hiyo Simba wanataka kurejea katika makali yao. Sasa kilichojiri ndani ya klabu ya soka ya Simba siku ya leo ni kwamba Simba wameweza kutangaza rasmi kwamba bado hawajakamilisha usajili. Kwa hiyo kuna wachezaji wawili wa kigeni ambao Simba watakwenda kuwatambulisha siku ya leo, kwa sababu tumeshuhudia katika eneo la wazawa tayari klabu ya soka ya Simba imeshamaliza kuwatangaza wazawa, tukimshuhudia Shabani Idi Chilunda akitambulishwa kama mshambuliaji mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, huku Simba ikimsajili beki kutokea katika klabu ya soka Geita Gold husseinkazi ameweza kutambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na bila kusahau klabu ya soka ya Simba imeweza kumleta mchezaji mpya mbadala wa Jonas Mkude. Hapa tukienda kumwongelea kiungo hatari kutokea katika nchi ya Tanzania ameweza kutambulishwa. Kwa hiyo tunaona Simba katika eneo la wazawa basi wakaweza kumsajili David Kameta Duchu. Kwa hiyo tunaona Simba katika eneo la wachezaji wazawa wamemaliza, na kwa upande wa wachezaji wa kigeni mpaka sasa tunavyoongea, klabu ya soka ya Simba imemsajili Fabrice Luamba Ngoma, imemsajili Che Malone Fondoh, Will Esomba Onana, mchezaji Kramo Aubini pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Simba imefanikiwa kumbakiza. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa kupitia taarifa zao ambazo wameweza kuzitoa rasmi siku ya leo ni kwamba leo Simba watakuwa na jambo lao kubwa, ambapo jambo hili litakwenda kuifanya nchi ya Tanzania kujivunia uwepo wa Simba Sports Club. Siku ya leo Simba ratiba yao ni kama ifuatavyo, hususan wameweza kutangaza jambo kubwa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba na unaipenda Simba na unaitakia mema klabu ya soka ya Simba, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo ina mashabiki wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa hii ndio ratiba kamili siku ya leo, kwa sababu Simba wana jambo kubwa. Jambo la kwanza ni uzinduzi wa jezi, ambapo jezi hizi tunaona zinakwenda kuzinduliwa katika mlima Kilimanjaro, miongoni mwa mlima mrefu barani Afrika. Kwa hiyo Simba wanakwenda kuzizindua jezi zao siku ya leo katika mlima wa Kilimanjaro, ambapo tunashuhudia Simba wameweza kuchagua mlima Kilimanjaro kama sehemu ya kuutangaza mlima huu kwa kuzindua jezi zao, kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba Simba wameweza kuona kwamba wao ni wa saba kwa ubora barani Afrika. Na ifahamike mlima Kilimanjaro upo katika vitu vya maajabu duniani na ukiwa ni kitu cha ajabu cha saba duniani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club wameamua kwenda kuzindua jezi hizi katika mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo siku ya leo Simba watazizindua jezi zao mpya kwa ajili ya msimu mpya 2023 2024. Lakini Simba Sports Club siku ya leo wamepanga kumtambulisha mchezaji mpya, ambapo taarifa za ndani kutoka kwa mwekezaji wa bodi ya wakurugenzi hapa tukienda kumwongelea mwekezaji na bosi wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ameweza kuthibitisha kwamba kijana Luis Jose Miquissone tayari ameshamalizana na klabu ya soka ya Simba, akienda kuchukua nafasi ya mchezaji anayotajwa kuwa ni Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo huenda siku ya leo klabu ya soka ya Simba ikamtambulisha mchezaji Luis Jose Miquissone. Na taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kukamilisha saini ya golikipa Kaikui Luiz da Santos kutokea pale katika nchi ya Brazil. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha golikipa huyu ambaye anakwenda kuvaa viatu vya Aishi Manula mpaka atakapopona. Kwa hiyo tunaona Simba wanakwenda kumalizia usajili wao kwa kuwatambulisha wachezaji wawili wa kimataifa na kuzindua jezi mpya. Kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, taarifa hizi kwa upande wako umezipokea vipi? Hebu shuka eneo la comment hapo ka comment. Asante, bye bye.